Yeah, ni kweli kwa sababu Harmonize anaimba mziki ambao ni mzuri pia na unaishi. Yeah, so ameinspire kwenye vitu vingi kwa sababu ukisikia Harmonize mziki wake ni mziki ambao tofauti na wasanii wengine. Unajua Harmonize ana mziki ule wa si niseme kama wa kuigiza. Unajua kuna vitu vingi watu wanaigizaga. Mfano tatizo lijamkuta yeye anaimba ile tatizo. Sasa Harmonize mfano akimpenda mwanamke anamwimbia nyimbo, mfano nitaubeba na mfano kwamba kwenye Nziza Kajala. Baada ya kuachana pia akampachika mashine pale DIX. Inafaa vizuri sana. Kwa Harmonize mtu ambaye napenda mziki wake na pia unanifanya mimi pia kuzidi kufanya vizuri zaidi.
Inakukata vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV kabisa na kwenye exclusive interview. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, and of course leo niko na BizzyBrown. Bana, huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na kuna time ambayo pia ilihusishwa alitaka asainiwe na lebo ya Konde Gang na sijafahamu ilishia wapi. Bizzy, inakuwaje?
Kama kaa ndugu yangu.
Vizuri ndugu yangu.
Bwana niko good sana.
Bana, moja ya watu ambao nikisikizaga mziki wao na feel kweli nasikiliza kitu ni wewe bwana. Nataka nifahamu unapokuwa unatunga nyimbo mara nyingi sana wago unafikiriaga vitu gani hasa?
Mimi katika nyimbo huwa nafikiriaga kwamba imguse mtu pia maisha halisi. Mfano ukiangalia kama Kichwa, unajua ule kwanza ulikuwa ni upinzani wa Konde ule kipindi kile alivyotoa na nusu, sio nakumbukaga nafikiri. Sasa nikaona kwa nini ikawasifia sana wanawake wakati anayepandikiza mbegu ni mwanaume. Sasa nikaona ngoja nikaandika Kichwa ambapo sasa pia inafanya vizuri zaidi nafikiri. So nafikiri katika nyimbo huwa nafikiria vitu vingi kwa ajili ya kumgusa mtu pia maisha yake ili I feel okay. So ni hivyo nadhani.
Kuna ngoma ambayo ushawahi kumwandikiaga mtu kwa maana kuandika ukweli wa maisha yako halisi, unakutaka katika hizo vitu, maana unalia sana kwenye nyimbo zako.
Unaweza kumwandikia mtu kama yani kumwandikia mtu nyimbo yani aimbe yeye au kumwandikia.
Kwa maana ya wewe kumwimbia mpenzi wako bana bana, kama anachofanya Harmonize kwamba kaachana na Kajala basi DX, machana na Poshi basi tunasukuma ili hapa sikutaki. Ushakutana hizo moments za kumwandika mtu bwana, hebu chukua hichi kijembe kinakuhusu wewe hiki.
Hizo nyimbo zipo. Zipo mfano kama pale kuna Utanikumbuka. Utanikumbuka nafikiri ni maisha yangu halisi, mtu akisikiza mule atajua kabisa ni kitu gani ambacho namaanisha.
Ulitendwa.
Sana sana mapenzi bwana ndugu yangu sio mazuri.
Yalikufanyaje mapenzi?
Kaka mapenzi achana nayo kabisa kaka.
Tuibie siri, ilikuwaje mpaka kaamua bana, hebu ngoja utanikumbuka.
Hiyo ni story ndefu sana kwa sababu unajua unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano alafu ndani yake anakuwa na tamaa, unajua. So unajua wanawake ni watu ambao wanapendaga sana wanaume tufanye yani wanaume ambao labda wako katika level fulani hivi za juu. Mwanamke kwanza anakosa uvumilivu. Umeona? Anaweza akaona labda pengine bado sasa hivi anajitafuta bwanangu Victor hapo unaona bwana. Mwisho siku akachukua mtu mwingine au akatoka na mtu mwingine kwa sababu ya pengine labda anamiliki gari au kipato. Umeona bana. Kwa hiyo mimi maisha yangu nadhani alikuwa hivyo, yule mwanamke alikuwa na tamaa sana. Unajua kipindi bado sijajipata bado, na unafikiri nilikuwa na bangaiza bangaiza mtaani. Umeona bana. Lakini sasa huwezi amini sasa hivi mwanamke ananitafuta sana. Ila nafasi hawezi kuipata kwa sababu yule ambaye amempata kipindi kile sasa hivi amemkataa.
Yuko broken.
Yes, sasa hivi ndo utaelewa mnyamo hizi nini nimejipata fresh. Kwa anatamani kurudi.
Hivi ex na andazi unachagua nini?
Mimi nafikiri ni bora andazi.
Ex umtaki kabisa.
Sasa ex wanazingua sana ndugu yangu. Ma ex sio watu. Kwa mfano labda ningekuwa naweza mfano kwa mfano ningekuwa naweza kumshauri rais.
Au sio?
Ma ex yao wangetafuta dunia yao.
Watulie kabisa.
Yaani watolewe kabisa katika hii dunia yetu sisi.
Sasa tutaimaliza dunia yote kaka.
Ni hivyo kaka, sasa utafanya nini?
Au sio?
Yeah.
Unaonekana kama una misingi sana ya ukonde hii kwamba tunapokuwa tunachana na mtu basi tunaishi huko huko, vijembe ni vingi sana. Huoni kama hii sio sawa wakati mwingine? Na Harmonize muziki wake anakuinspire kwa namna gani sasa?
Harmonize mimi bwana inspire kwenye vitu vingi. Pia ukiangalia hata kwenye sio mziki tu peke yake. Hata ukiangalia katika maisha yake halisi, unajua Harmonize sio ni mtu ambaye wa kuvimba sana. Harmonize ni mtu wa watu, ndio maana unashangaa anapendwa. Anasikilizwa sana mziki wake. Kwa sababu Harmonize yupo katika pande zote, yupo pande za watoto wakubwa, wa mama, wa dada, wazee, vikaka nini. Watu kusikiliza ngoma zake zile waga zinashawishi, mtoto anasikiliza. Yeah. Kwa hiyo nafikiri Harmonize katika mziki, ukituja katika maex hapo. Harmonize mtu ambaye anasema ukweli, unajua ukisikiza hata nyimbo zake zile, mfano kama nyimbo gani, Harmonize pia akipenda anakuwa ni mtu mbaya.
Yes.
Yeah, ni kweli kwa sababu Harmonize anaimba mziki ambao ni mzuri pia na unaishi. Yeah, so ameinspire kwenye vitu vingi kwa sababu ukisikia Harmonize mziki wake ni mziki ambao tofauti na wasanii wengine. Unajua Harmonize ana mziki ule wa si niseme kama wa kuigiza. Unajua kuna vitu vingi watu wanaigizaga. Mfano tatizo lijamkuta yeye anaimba ile tatizo. Sasa Harmonize mfano akimpenda mwanamke anamwimbia nyimbo, mfano nitaubeba na mfano kumbuka kwenye Nziza Kajala. Baada ya kuachana pia akampachika mashine pale DIX. Inafaa vizuri sana. Kwa Harmonize mtu ambaye napenda mziki wake na pia unanifanya mimi pia kuzidi kufanya vizuri zaidi.
Inakukata kwa namna gani hasa unapoona watu wanasema Harmonize anachezea wanawake? Akitoka kuachana na huyu na anatoka na huyu na nini, afa ana expose yale mambo yake, kwa maana kumsema vibaya kuhusu huyo mwanamke alikuwa anadate naye. Kwa watu wanaona kama it's like kama sio wanaume gentleman kuzungumza vitu kama vile pia. Na ile kuweka hadharani kwamba mimi napenda wanawake wenye mashape, nyama, vitu vingine kaa hizo. Ni sawa kwa msanii mkubwa level ya Harmonize kufanya vitu kama vile?
Kwanza unajua kila mtu na akipendacho. Hata sasa hivi hapa nikuuliza type ya mwanamke unayempenda, una type yako pia. Hata mimi na type yangu mwanamke unayempenda. Kwa hiyo Harmonize kama nilivyokuambia mwanzo, Harmonize mtu ambaye anaweka vitu vyake wazi, ni mkweli. Umeona bana. Kwa hiyo kusema kwamba anapenda Big Nyash ni maisha yake na yeye anavyopenda vile ndio choice yake. So nikiona mtu anamzungumzia vibaya Harmonize naona kwamba huyo mtu ni mgeni kwa Harmonize, hamjui vizuri kiundani.
Yeah, sure.
Harmonize mtu ambaye yuko peace sana. Yuko safi. Kwa hiyo ukimzungumzia vibaya ni chuki zako mwenyewe. Kwanza huwezi kumchukia tajiri. Mtu ambaye ana maisha yake, magari, majumba, mapesa, kede kede, afu pia ni superstar. Sasa ukimchukia itakuwa haisaidii kitu kaka.
Pale paposhi nani Malaika pale una bless kabisa hii couple iendelee sasa hivi.
Kaka, kama wamependana ile ni couple nzuri sana.
Au ni
Pia nafikiri Malaika ni mwanamke mzuri na tabia nzuri. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tatizo Harmonize kuwa na Malaika.
Okay, ukienda naye.
Yes, umeona pia nani lile? Haujaliona ndugu yangu.
Nakubali. Tuzungumzie project ambayo umeachia sasa hivi. Nataka tuelezee kwanza ilikuwa ni nyimbo namna gani hasa the time unaingia studio na mpaka sasa hivi mapokezi yake yakoje pia, na watu ambao watamani kuipata tunaipataje?
Project yangu ya mwisho inaitwa Niambie, ambayo pia nimeshoot video iko pale YouTube. Niambie ni mziki fulani mzuri ambao baada ya kuachana na ex wangu, unajua sasa ukapata furaha ya moyo.
Idea. Oh.
Ndio kama sasa nikamwandikia ili niambie unataka kitu gani, nikufanyie nini?
Upeleke Dubai.
Ya. Kwa hiyo nikufanyie kitu gani? Kwa hiyo nikapata idea ya kumwandikia nyimbo hiyo Niambie, kwa sababu nafikiri ni wimbo mzuri, sio kwangu tu, hata kwa watu wengine ambao wana wapenzi wao wanapendana, nafikiri nyimbo itafanya jisikia vizuri sana.
Oh.
Pia kwa sababu video iko pale YouTube, audio ndio ipo kila sehemu, digital zote zipo hiyo.
Ukifikiria kumweka hata Ibraah labda kwenye ngoma, kwa sababu sasa hivi anafanya vizuri sana, ni familia ya Konde Gang na yeye pia ni familia yako hivi.
Ibraah nafikiri kuna project ambayo tumefanya.
Oh.
Ya. Kwa sababu nakumbukaga Ibraah alikuwa ni takriban nafikiri kabla sijatoa ile, nafikiri kama mwezi umepita hivi. Mtumiaga project kama 3 hivi nakumbuka. Umeona bana, so akaniambia subiri. Subiri tutafanya, subiri subiri, sasa na vitu vingi, subiri subiri. Na miongoni mwa hiyo project moja ilikuwa Niambie.
Oh, niambie. Yeah.
Yes, ambayo nimetoa sasa hivi.
Yeah.
So hivi naambia vile mambo ni mengi na mimi wakati wa kutoa wimbo ukawa tayari ushafika.
Yeah, sure.
Nikaona abaki na zile mbili kwanza, ngoja nitoe hii Niambie ili tuone itakuwaje. Na mimi wakati wangu wa kutoa nyimbo ulikuwa umeshafika. Kwa hiyo sina budi tena. Kwa hiyo nitoe tu.
Yeah, sure. By the way, comeback yake sasa hivi unaionaje? Kuna watu paka wanamfananisha uimbaji wake na msanii kama Mbosso. Ukiambiwa Ibraah hapa, Mbosso pia hapa, unaondoka na msanii gani hasa kwa namna uimbaji wake na namna yote ya muziki wao?
Mimi nakubali wote wawili wale. Yeah, kwa sababu Mbosso pia mwanangu, Ibraah pia mwanangu. Kwa hiyo siwezi kukaa upande wote na wote wanafanya vizuri hao. Kwa sababu umeona mfano kama Mbosso mziki wake naupenda.
Yupi
Na Ibraah pia mziki wake naupenda. Kwa hiyo siwezi kukaa na ladha moja.
wana show hapa, Mbosso ana show pale, Ibraah ana show sehemu B.
Mwandishi ana maswali ya uchokozi sana.
Wewe unaenda wapi? Usiku mmoja.
Usiku mmoja.
Tunaenda wapi?
Usiku mmoja hapo sasa cha kufanya hapo sasa, kwa sababu Ibraah ni familia. Nitamsupport mwanangu kwa sababu Ibraah tunakaa tunapiga story. Ya, tunabonga vitu vingi sana vya kimuziki na kadhalika. Yes. Kwa mtaenda kwa Ibraah.
Okay. Jana tulikuwa msibani, jana tulikuwa tunapumzisha mama yetu Grace Mapunda, rest in peace.
Kuna skendo ambayo inazungumzwa, wasanii wa Bongo Flava hamna umoja, hamtokei kwenye misiba, na hata jana ukiangalia pia wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwepo kwenye msiba wanahesabika. Kwa kukumbuka tu mimi nakumbuka nilimuona mtu kama Chino, sikumbuki kama wasanii wengine pia ambao niliwaona, labda Jux mara nyingi anakuwepo, lakini sijui kama jana alikuwepo. Lakini wasanii wa Bongo Flava kwa kuhesabika sana. Kuna nini hapa katikati? Kwa nini misiba kama hii mnakuwa Bongo Flava mnakuwa sana kujitokeza?
Mimi nadhani labda hayo ni maisha ya mtu na pengine labda huwezi jua, kwa sababu unajua muziki una vitu vingi na pia wanamuziki wengi ni wafanyabiashara. Yeah, so mtu akipata nafasi nafikiri atajumuika katika msiba. Lakini kuto kuhudhuria hiyo inategemea na maisha ya mtu. Pengine mtu yuko mbali kasafiri, labda ana shows nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni hivyo. Kwa sababu naonaga misiba mingine wanajumuikaga wengi sana wa Bongo Flava. Yes.
Sawa, kutuhumu moja kwa moja bana Diamond kwa nini hujaja kwenye msiba? Alikiba kwa nini hujaja kwenye msiba? Vitu kama hivyo ni sawa?
Mimi naona kwa anayezungumza hivyo naona kama hayuko sawa, kwa sababu mimi sidhani kama kuna mtu yoyote au msanii yoyote ambaye anapenda eti msiba umetokea afu asitokee. Hiyo haiwezekani. Nafikiri inategemea na vile ambavyo yeye amebanwa katika harakati zake za maisha yake. Umeona? Yeah. So kama nilivyokuambia mwanzo, pengine mtu amesafiri anafanya show, labda pengine yuko nje ya nchi. Mfano amezungumzia huyu nani Diamond. For Diamond alienda kufanya show nadhani.
Kwa Mayotte, South Africa na show.
Yeah, yes. So nafikiri yeah. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mtu kutoka kule, kwa sababu kutoka kule mpaka kufika hapa mtu ashazikwa kitambo sana. Yeah, kwa hiyo nafikiri alimtuma mwakilishi wake ambaye ni mamake mzazi pale Bi Sandra. Yeah, amemwakilisha vizuri, nafikiri ni hivyo tu.
Okay. By the way, tukimzungumzia kwa machache kwa upande wako wewe, marehemu Big nani Grace Mapunda alikuwa ni mwigizaji wa namna gani hasa kwa faida ya watu ambao wanakufuatilia wewe pia unazungumza nini kuhusu mama yetu?
Hii kwangu mimi bana nimeipokea, imekuwa so sad sana kwa sababu sikuamini. Unajua ni mtu wa kumwangalia katika DSTV wiki moja imepita nyuma.
Yeah, sure.
Alafu unajua kusikia ghafla mama yetu amefariki. Kwa hiyo nijisikia vibaya sana. Kwa sababu sikuamini unajua. Nilishinda kwenye page yake takriban nusu saa nzima naangalia hivi ni kweli, kwa sababu ameposti siku 4 nyuma ameposti katika page yake. Kwa hiyo nikafuatia kwa Juma Lokona ameposti pale kwamba amefariki, nikiangalia katika wasanii wake wengine hawa Bongo Movie wameposti posti. Ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini baadaye ngaja nikaamini kuna no problem, kwa mimi nikaposti japokuwa sikuhudhuria. Kutokana na pilika pilika za hapa na pale. Kwa hiyo nadhani ni hivyo.
Lazima mapema.
Yes, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah, sure. Tunaelekea kumaliza mwaka. Pengine maisha pia yamekuwa ni mafupi sana busy. Mama yetu namtambulisha lini? Watu wataka wale majumbani nini vitu.
Kumtambulisha nani?
Shemeji yetu.
Sasa jamani hapo ndio swali gumu sana unajua. Nakumbuka hata ilikuwa ni mwaka jana nilifanya interview, mwaka jana ilikuwa ni yes.
Nikuulize hiki ukaniambia bana subiri kidogo.
Alafu mimi si kwa nini yani wanawake wananiachacha kila mara jamani. Si kwa nini? Sina bahati mbaya si nini?
Unapenda sana au inakuwaje?
Yaani mimi napenda sana, sijui nafikiri hamna, mimi sio mchitiji.
Au unachiti sana? Wanasema nyinyi wasanii hamueleweki nyinyi.
Hamna. Alafu hamna, hakuna watu ambao wanapenda sana na watulia katika mahusiano kama wasanii. Wasanii, msanii kupenda na atulia sana.
Unajivutia kamba.
Hamna, serious nakwambia. Kwa mfano, unaona mfano kama nani? Tufanye, unaona Diamond na Zuchu. Sasa hivi ana muda mrefu sana. Sasa kwa superstar wa Diamondplatnumz ashinde kweli kucheat sasa. Ndio nasemaje, yani wasanii wakiamua kupenda wanapenda. Harmonize tumeona na Kajala. Na Poshi. Kwa sababu sasa hatuwezi kumzungumzia sana kama Harmonize labda yeye ni mtu ambaye amekamilika sana. Hapana, ana matatizo yake, lakini sasa wanawake muda mwingine wako na matatizo makubwa zaidi.
Sure.
Yaani wana tamaa yani. Nafikiri mimi sasa mpaka sasa hivi niko single bana, sitaki kusema uongo bana. Mimi niko single. Yes.
Kuna video moja nimeona mtandaoni ina trend sana. Ni video, si niseme ni maelezo, mimi nimeona maelezo. Kuna jamaa mmoja huko Guinea huko inasemekana ametembea na wanawake 400. Nikasema hii inawezekanaje hii ndani ya muda tu fulani hivi? Nikasema ningoja nikuulize na wewe kwenye hili. Unadhani inasababishwa na nini vitu kama hivyo? Unakuta mtu anatembea na watu wa karibu yake, mke wa mdogo wake, mchungaji wake, sijui nani, watu wa serikali na nini. Kwa haraka haraka tu kitu kama hiyo, ulivyopata taarifa kama hii, ulifikiria nini kuhusu huyo mtu?
Yaani alitembea na ndugu zake tena.
Mke wa mdogo wake.
Mimi hiyo si nadhani sio nzuri kwa sababu huwezi kutembea na mke wa mdogo wako au rafiki yako kwa sababu wanawake wamejaa wengi sana.
Yeah, hiyo sio nzuri. Mimi sijapokea yani kwa uzuri, hapana. Mimi si support, sio nzuri. Ya sio tabia nzuri kutembea na watu wake wa karibu, wa marafiki zako au ndugu zako, sio nzuri.
Ushawahi kutamani mke wa rafiki yako au ndugu yako? Kumtamani, sio kutembea naye.
Tunatamanigi, lakini sasa utafanyaje? Unazuiwa na heshima kwamba namheshimu sana kwa sababu sometimes kuna mfano kama sasa hivi. Unaweza kuwa una mwanamke mmoja mkali sana. Alafu nikaja mimi nikampenda naye mwanamke mkali. Lakini sasa huwezi kufanya chochote kwa sababu yule ni shemeji yako. Kutasha kuangalia tunakumezea mate, basi utatoa mwingine ambaye anakufaa, utaendelea naye katika maisha.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Business zungumza mambo mengi sana. La mwisho na unawaambia nini watu wako wanaokutazama sasa hivi, wanakupataje Instagram, YouTube, kote huko, zungumza nao project zako za mwisho kabisa ndio kumaliza mwaka 2024. Wajiandae kwa lipi? Tuzungumze nao.
Mashabiki zangu mimi wajiandae kwa vitu vingi kwa sababu nina mawe mengi sana.
Tosha.
Alafu makolabo ndio hayaelezeki. Ni mengi sana, machupa ndo da. Si nisemeje yani. Kikubwa wakae tayari na wasubscribe channel yangu pa YouTube, wa stream ngoma zangu. Pia napatikana kwa jina la Bizzybrown katika mitandao yote. Instagram bizzybrown_tz, YouTube Bizzybrown pale kwa kuna mangoma mengi, ma video kama vile, so wakae tayari wa subscribe, kuna mangoma mengi yanakuja, mengi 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 mengi.
Yeah, sio.
Yes.
Shukrani sana kwa time yako.
Baba, nashukuru sana na nashukuru sana mashabiki zangu na watazamaji.
Yeah, bana nilikuwa napiga story na Bizzybrown bana, tumezungumza mambo mengi sana. Asante sana kwa time yako kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. We out.